Karibu katika maonesho ya tatu ya uwekezaji na biashara yanayofanyika kwenye stendi ya zamani maili 1 Kibaha hapa mkoani Pwani. Naendelea bado kukupa ripoti kutoka katika viwanja vya stendi ya zamani maili 1 Kibaha mkoani Pwani, ambako hapa yanafanyika maonesho ya tatu ya uwekezaji na biashara kwa mkoa wa Pwani. Na kikubwa hivi sasa nimetembelea ni banda hili la DAWASA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Wao pia ni miongoni mwa wadau na taasisi muhimu zinazoshiriki katika maonesho ya mwaka huu.
DAWASA tumekuja kuonyesha kwamba sisi tupo na pia kuonyesha maeneo ambayo viwanda vinaenda kuwekeza na maji yapo kiasi gani. Kwa mfano, kwa mkoa wa Pwani kuna maeneo makubwa matatu. Kuna eneo la Zegereni, kuna eneo la EPZ kule Bagamoyo na kuna eneo la Kwala. EPZA kule Bagamoyo maji yashafika, bomba kubwa inchi 16 na maji ya kutosha. Kwa hiyo tunawaelekeza, tunaomba wawekezaji wajitokeze. Eneo la Kwala tumepeleka mradi mkubwa na umekamilika hivi karibuni. Mradi ni mkubwa, unapeleka maji hata milioni 9 na laki kama 2 kwa siku, na bahati mbaya wanatumia ni wachache. Kwa eneo zima la Zegereni kuna eneo zaidi ya ekari 400 ambalo watu wanaweza kuwekeza, kwa maji yashafika. Kwa upande wa Kwala tunapeleka mradi mkubwa na tumeshatangaza. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri wazabuni wajitokeze. Kwa hiyo pale tuta invest kama bilioni 25 ambazo essentially zitapeleka maji kwa eneo la Kwala lote. Kwa mkoa wa Pwani tunatoa maji kwa asilimia 86. Lengo ni kufika asilimia 95 ifika mwaka 2025. Kwa hiyo bado tuna asilimia kama 9. Kwa upande wa Dar es Salaam tumeshafika lengo. Lengo ilikuwa asilimia 95, sasa hivi tuko asilimia 65. Na tunajipanga tufike asilimia 100